Langu si kama moto,
Neno langu si kama moto, asema Bwana.
asema Bwana, na kama nyundo ivunjavyo mawe vipande vipande? Basi kwa sababu hiyo
Ishia hapo. Bwana sasa.
Amen.
Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na aseme maono yake.
Mm.
Aliye na neno langu na aseme neno langu.
Mm.
Mwambie jirani yako, mchungaji atasema neno la Mungu.
Mchungaji atasema neno la Mungu.
Siku nyingi utakazomsikiza mchungaji, hatasema ndoto, atasema neno la Mungu.
Siku nyingi utakazomsikiliza mchungaji hatasema ndoto, atasema neno la Mungu, atasema neno la Mungu.
Atasema neno la Mungu. Neno la Mungu linaposema hubadilisha maisha ya mtu, moyo wa mtu, hali ya mtu.
Neno la Mungu linaposema kubadilisha maisha ya moyo, hali ya mtu, mtu yeyote aliyeweka neno la Mungu kwenye moyo wake haaibiki kamwe, haaibiki kamwe.
Mtu yeyote aliyeweka neno la Mungu kwenye moyo wake haaibiki kamwe, haaibiki kamwe. Manabii waibika, waota ndoto waibika, waona maono waibika, lakini aliyeweka neno la Mungu ndani yake haaibiki kamwe.
Manabii huaibika, waota ndoto huaibika, waona maono huaibika, lakini aliyeweka neno ndani yake haaibiki kamwe. Amen.
Neno la Mungu ni nini? Ni maelekezo, mambo uliyotakiwa kufanya.
Mm.
Mimi nikwambie, watu wanaongojea, kwa mfano wazungu waliwahi kuomba msaada lini kwa mara ya mwisho? Waliwahi kuomba msaada lini kwa mara ya mwisho? Waliwahi kuomba maombezi lini? Mzungu lini amekupigia simu anaomba umwombee, anaumwa lini? Wanaota ndoto?
Hapana.
Kule kujua nini angefanya kumempa majibu mengi ya maisha yake. Hata hili likikwama anaweza akafanya lile, hata hili likikwama anaweza akafanya, kwa sababu wazungu, moja kitu ambacho wamefunguka sana na wamehamasishana sana kufanya ilivyotakiwa,
Amen. Naam.
kufanya ilivyotakiwa.
Ilivyotakiwa.
Sisi tuna kawaida ya kufanya na kingine atafanya Roho Mtakatifu.
Kweli.
Yaani ni wavivu, ni waregevu. Unaweza ukaamka muda unaotaka ukaenda kufanya kazi kwa uzito unaotaka. Yaani sisi hatupelekeshwi na utaratibu wa tulitakiwa kufanya nini.
Naam.
Kweli.
Unapelekeshwa na hali uliyoamka nayo siku hiyo, kwa sababu hali mambo mengine atatenda Bwana kwa mkono wake.
Mm. Ndio.
Yeye anazijua shida zako, amekuchora kwenye kitanda cha mikono yake.
Hallelujah.
Alisema sitakuacha wala sitakupungukia.
Eh.
Hey! Hey! Haleluya!
Eh.
Hey!
Eh. Hey.
Basi hatuna umakini wowote katika kile tunachokifanya.
Hallelujah. Eh. Naam, naam, naam.
Kweli.
Hatuna bidii yoyote katika kile tunachokifanya.
Good.
Kweli.
Hatuna uangalifu wowote katika kile tunachokifanya, kwa sababu ametuchora kwenye kitanda.
Naam. Ndio. Mm.
Kweli.
I say.
Ndipo kila inapofika jioni kuna mambo yamekwama.
Mm.
Inabidi sasa aseme na wewe usiku, hayo mambo yatakuwaje? Inapofika asubuhi huoni pa kuanzia. Inabidi uingie kwenye maombi. Huoni maono, akwambie mambo yatakuwa. Hata kama huoni maono, nataka nione maajabu yatakayotendeka wakati wowote mchana wa leo. Natarajia muujiza na miujiza na maajabu mwisho wa siku. Ndio maana huwa hamuendelei sana na wokovu kwa hamasa, ni kwa sababu matarajio na tamaa zako zimekuangusha kwa mengi.
Mm. Naam, naam.
Kweli.
Good.
Yaani kushika vibaya kwa sababu wachungaji na wahubiri wamepotea, hakukuachiwe salama.
Mm.
Hakukuachiwe salama.
Naam.
Ndio maana maandiko yanasema wameangamia kwa kukosa nini?
Maarifa
Au wawaongozao watu hao ndio wafanyaje?
wapotezao.
Wawakoseshao. Ndio maana Biblia inakwambia katika vitu nilivyohubiri siku nyingi, nitakavyohubiri siku nyingi, maisha ya mtu, hebu iga hatua aliyofikia, iga mafanikio yake, ona maendeleo yake. Baadhi ya vitu ambavyo anavifanya vilishawahi kuleta madhara kwa namna fulani vile, uwe na mashaka navyo. Lakini mtu yoyote aliyestawi na ustawi wake na ulinda anaendelea vizuri, kuna umakini fulani anao.
Naam.
Mtu yeyote mwenye afya na unamwona siku nyingi ana afya, kuna umakini fulani anao.
Ndio.
Na kwa bahati mbaya tu ni kwamba kwa Afrika yetu hii umakini wowote ulio nje na wingi wa uzima ndani yako huwa haukufanyi uwe mzima siku nyingi. Huku Afrika kwetu tunahitaji uzima wa Mungu mwingi uwe ndani yetu, ndio unaweza kutunusuru na sumu nyingi tulizowekewa kwenye vyakula na kwenye vile vinavyoita madawa.
Amen.
Kwa sababu nakwambia mpaka kesho kutwa karibu 98% ya unachoita dawa ni sumu. Yaani karibia yani vile vinavyovishika dawa hii quinine, paracetamol, mwandeko, quinine, yani wanaita mwandeko, wanaita cipro, wanaita dawa yoyote unayojua wewe, kama si 100%, 98% ya dawa zote unazokunywa ni sumu.
Kweli kabisa.
Kweli.
Kwa hiyo karibu kila utakapotaka kujitibu utakuwa unajidhuru.
Kweli.
Kweli.
Amen.
Amen.
Ndio maana mimi wanasema ili tu mambo yawe sawa sawa, nisiingie kwenye madhara zaidi, ni kuzuia ugonjwa wenyewe kwa kufuata utaratibu.
Amen.
Kufuata utaratibu ambao Mungu angetaka kuufuata.
Naam.
Nisomee Zaburi 91. Nisomee Zaburi 91. Mimi aotae ndoto aonaye maono hatapatwa na mabaya haya. Kuna mahali unatakiwa ukae. Yageuze mawazo yako kuwa ndoto. Yageuze mawazo yako kuwa maono. Kuna mahali, kuna vitu unatakiwa ufanye, kuna namna unatakiwa ufanye. Kuna mahali unatakiwa ukae. Kuna namna unavyotakiwa ukae pale unapotaka kukaa. Kaa hapo, uko salama. Kaa hapo. Kaa hapo. Ngoja nirudi tena nyuma. Soma Zaburi 27 mstari wa 4. Soma tu. Nisoma maandiko kama mwego fulani. Mimi nataka nikuelekeze mahali ambapo unavyokaa, unavyotakiwa kukaa.
Amen.
Utaishi vizuri kuliko anayeota ndoto.
Amen.
Amen.
Zaburi 27 mstari wa 4. Soma.
Zaburi 27 mstari wa 4.
Imeandikwaje?
Neno moja nimelitaka kwa Bwana,
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta,
nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana
nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya, atanistiri katika stara ya hema yake.
Atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema. Umepaona kukaa?
Naam.
Sasa wewe jaribu, fuata ndoto, kakae nyumbani. Sawa? Ufuate nini?
Ndoto.
Na nini kingine? Na maono.
Maono.
Zisiwe ndoto peke yake. Fuata ndoto na maono.
Ndio.
Kaaga kwenye vijiwe na kwenye mazungumzo na kwenye soka na kwenye story na kwenye vikao. Yaani wewe kila kunapokucha asubuhi uko kwenye kikao, uko kwenye biashara, uko kazini, uko kulima, uko kwenye mifugo. Yaani wewe kanisani huwezi ukakaa kwa sababu kuna ndoto, kuna imani, kuna Mungu amenichora kwenye kitanga, yuko pamoja nami, hata niacha, hata nipungukia. Kakae nyumbani. Kakae. Utashangaa tu mafua haya. Unashangaa tu kikohozi hiki. Unashangaa tu tumbo hili. Ninakusema kwa jina la Yesu. Ninakukataa. Iliandikwa, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao wagonjwa watapata afya. Ewe ugonjwa, ikiwa ninaweza kuweka mikono juu ya wagonjwa wengine wakapata afya, nikiweka juu yangu mwenyewe afya ni mara mbili yake. Nakwambia toka, unasikia tumbo kunalia kutu kutu kutu, nenda kahalishe kule,
Asante.
nenda kahalishe kule. Lakini nitarudi tena. Tarudi tena, nitakuta umewahi majeshi, umefika kule, hey, Yesu, hey. Unaona na kusema Yesu umeacha sasa.
Ni kujipigania tu wewe mwenyewe utoke salama. Unarudi umejitia moyo, unasema lakini bado nitaendelea na maombi. Nitaendelea na maombi katika jina la Yesu. Alafu shetani akishajua uliacha mlango na unaanza kusema Yesu Yesu, hakuna wakati anapokuwa na bidii ya kukuvunja moyo kama hapo. Yesu hey, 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 hey.
Ante.
Mwisho wa siku unakuta wewe mwenyewe moyo unakwambia, nadhani nikinyamaza nisiposema Yesu Yesu hapa, nadhani ndo natulia hapa.
Eh.
Kwa hiyo ngoja sasa nitulie nisisemepo Yesu. Hivyo ndo maisha yameanza hivyo. Huyu Yesu unaanza kumwona hawezi kukusaidia.
Amen.
Hata nafasi ndogo uliyokuwa unampa morali kumpa nafasi kusali kanisani, unajikuta humpi tena,
Naam.
Kweli.
Naam.
kwa sababu amekuangusha. Ila kilichokuangusha sio Yesu mwenyewe.
Kweli. Aha.
Kweli.
Kilichokuangusha ni utaratibu mbaya wa kujua utaweka mikono juu ya wagonjwa. Yaani haujui utaweka mikono juu ya wagonjwa ukiwa umefuata utaratibu gani.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa unakuta tunakaa popote kutwa nzima, tunakaa popote. Ikifika usiku umejitahidi, naenda kanisani, utafikiri kuna adhabu ya kunyongwa amekuwekea, kwa ngoja niende. Ikifika unalala unaminya na kuminya. Hapo unaanza kujiuliza kanisani kwenyewe wale kile unaminya. Alafu unakwenda hakuna kinachotokea. Alafu hautaki okay, nimeshindwa kuomba lakini nisitoke haraka.
Amen.
Nimeshindwa kuomba lakini ikiwezekana nikae tu huko, kujie huko.
Mm.
Nasema nitalaleje? Nitalaleje? Yaani mimi dada kama hivi wanikutaga nimelala. Kwa mfano akina kaka wa mumu wakutaga nimelala nimeinukia juu hivi, watakuwa naona makalio yangu, si watatamani, nitawatamanisha. Au hata ukiwa nje wanakutamani kwa sababu wewe ni mbwa mwenzao, wanakutamani. Lakini aliyekuja kuomba, lala ulivyolala, ota ndoto na jinyosha, nguo zifunuke. Huyu mtu anaegemea kwenye ukuta, anasema Jehova, nimekufuata wewe, nimekujia wewe, nakuhitaji wewe, nakutegemea wewe, nina haja nawe leo hapa, sina mwingine. Huyu mtu hawezi kusumbuka na staili uliyolala. Zaidi ya yote, afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Naam.
Mpaka unaota ndoto, mara sio wanakufukuza, unajifunua nguo. Mpendwa, hizo ni afadhali ungelala kanisani wakujue unavyoota ndoto na kuhema ovyo, ili wakuhoji mwenzetu, mbona kila unapolala kuna ngumi unarusha? Mbona mwenzetu kila unapolala unajipiga piga?
Hallelujah.
Wakusaidie ni mambo gani ambayo unakuwa haujaenda sawa sawa, kuliko kulinda ustaarabu wako. Inaandikwa, ayaponyaye maisha yake atayangamiza, angamizaye maisha yake kwa ajili ya jina langu atayaokoa. Haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Biblia ilishaweka utaratibu, ukiufuata huhitaji ndoto, huhitaji maono.
Ndio. Amen. Ndio.
Ukiufuata uko salama, bila ndoto, bila maono.
Naam. Amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi hawa niliwaona na niwaona walistawi kuliko wanaota ndoto.
Amen.
Wao wanachojua tu neno moja nimelitaka, nikae nyumbani mwako siku zote za maisha yangu, nitafakari hekaluni mwako, niutazame uzuri wako humo.
Amen. Ndio. Mm.
Yaani niwaone watu wanaobadilishwa na kusaidiwa na Mungu humo ndani, kwa sababu kuna watu kila unavyokaa kanisani, wakati mwingine kama kanisa hili, ndio maana nimesikia vizuri Robert aliongelea asubuhi, akasema kwa nini hatufumbi macho?
Naam.
Nataka kuwatazama watu ambao Mungu amewasaidia ili niendelee kuomba zaidi, ili niendelee kuomba.
No. Good.
Yaani sasa hivi hapa tulipofika kanisa hili kwa kipande kikubwa, huwa tunataka kuona wengine wanavyoomba ili na wewe uendelee kuomba sana, kwa sababu unavyoona anavyoruka.
Good.
Kuna mmoja wa watu ambao wananihamasisha akiwemo Wile. Yaani Wile anaomba kwa moyo. Moja kitu kinachonihamasisha, unaona alivyobadilika. Sasa hivi Wile ni mkaka, mambo yanaenda vizuri, anavaa na mabuti mazuri, anavaa na joo nzuri. Unaona Wile anachemka, unasema kwa kweli kila aliyechemka hivi kwa Bwana, Bwana hakumwacha pale pale, Bwana hakumwacha mnyonge vile, Bwana hakumwacha dhaifu vile.
Amen. Good.
Hey, ona Wile anavyochemka hivi, hii ndio iliyomtoa kwenye unyonge wa aina zote na udhaifu wa aina yote. Unajua ukimwangalia Wile tu unaanza kuomba, unaanza kuomba. Ukimwangalia Jose na miwani ile na familia yake, unasikia anaita we baba, we baba, we baba. Unaangalia anavyojitanua, unaangalia anavyoshusha sauti, unaangalia macho yaliyo vizuri, unasema huyu alikuwa anatumia miwani, mke wake alikuwa anatumia miwani, watoto wake alikuwa anatumia miwani. Kuita kwa sura kama hii, kujilipua kwa namna kama hii, kujilipua kabisa kwenye lile eneo, bila shaka kitendo kinachofanywa hapa ni kitendo cha kututoa kwenye kongwa na kwenye kongwa na namna yoyote na mateso. Wacha niendelee kuomba. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio nikae nyumbani mwa Bwana ni utazame uzuri wake.
Amen.
Uzuri sio vyombo utakavyovikuta kanisani. Uzuri sio vitu utakavyovikuta kanisani. Uzuri ni wale watu watakaoingia humo kanisani na kuona walivyo na matumaini, na kuona wakati mwingine nakaaga hapa, utakuta nimekaa kwenye ofisi mle, nakuta kila anayeingia anaingia ana uhakika na maisha.
No. Good.
Anasema wewe Baba umetufanya mahali hapa ninapoingia pamebadili kabisa hali yangu na namna zangu za kuwa na mashaka juu ya chochote.
Amen.
Huwa naangalia pale ndani, hata kama kuna kitu nilikuwa nafanya, nasema hey, mimi nadhani tu ndo nitakayepata hasara peke yangu, na mimi ngoja nitoke, hebu niende humo wanamokwenda watu ambao unaona kabisa wana uhakika wanapoingia mle ndani kuna mwendo tu, kuna mwendo, kuna mwendo, kuta watu wanaingia hapa mpaka ulioko nje kule usione na wapagani maelfu kwa mamia wanapoona mnaingia mlango wa kanisa hili, wapagani wao wanajisemesha, wanaenda mahali ambako kumewafanya wewe wa maana.
Amen.
Mwe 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 mwe. Nina uhakika kabisa kabisa hawa majirani zetu hawa, kila anayekuja hapa anakwenda anatembea, huwa anamuonaga analinga.
Good.
Nyinyi mnatembea kwa sababu mna kila kitu, mambo yote yako sawa sawa. Yaani sasa wewe una wapagani wa kuonea shauku niliyoko ndani, usiombe maji aingie, anajisambaza weka namna hii, anajiangalia yuko vizuri. Wale sio maja tu, sio maja. Wako akina Baraka, wako akina Yohana, wako huyu wa Kiera huyu, wako huyu wa Kiera huyu akiwa na Isaka, akiwa na Isaka.
No.
Unakuja na kwenda, unaiangalia sura yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitambaa mahali fulani,
Amen.
unaiangalia sura yake, uangalia kina Zawadi wanakwenda, lakini mguu mmoja umewekewa timing, ukanyage wapi, anakwenda mahali fulani. Ukimtazama hivyo unasema Bwana, neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwako siku zote za maisha yangu, nikatafakari uzuri wako humo, kwa kuwatazama watu ambao umewanusuru katika maeneo ambayo wasingalinasuka kwa sababu ya ndugu zao, kwa sababu ya rafiki zao, kwa sababu ya kazi zao.
No.
Neno moja nimelitaka, nikae.
Good.
Sasa huyu alikaa, alifanikiwa. Wewe unakaa nyumbani unasubiri ndoto brother. Utashangaa maajabu, utashangaa. Utashangaa maajabu. Unasubiri ndoto laini. Aidha uliota au unataka uote, uone mambo yatakavyokwenda. Kwa habari ya afya, habari ya afya kuwa ni uhakika na kudumu kwenye mwili wako. Kanuni ni hiyo.
Asante.
Unataka afya na uzima vidumu sana, vikae sana kwenye mwili wako. Kanuni hiyo. Hiyo. Kanuni hiyo. Mpendwa, kanuni hiyo. Hama kanisa, kanuni hiyo. Kaote ndoto, kanuni hii hapa. Kaa kanisani. Kaa Kanisani, kaa kanisani, kaa kanisani.
Ndio.
Kama kanisa, kaa kanisani. Singizia, masomo yamenibana, kaa kanisani. Kaa kanisani. Kaa kanisani. Nitaanza nikimaliza masomo. Ujue hata kuwa mzimu utaanza ukimaliza masomo. Ila kwa yani swala kama ishawekwa haina excuse.
Asante. Naam. Amen.
Amen.
Ndio maana hapo unaona no comment baba. Unaona hapa katikati palikuwa na safari ya Dar es Salaam, fanya kitu Dar es Salaam, fanya kitu Dar es Salaam, maombi. Haya maombi tumetingwa, yani kuna vitu tumeweka sawa. Maombi ukija unategea ule muda wa shuhuda, shuhuda tu umeshuhudia umeshaondoka. Saa 4 kasoro 15 unafika, umesikiliza ushuhuda, unaona maana ushuhuda wenyewe na wenyewe na banabana na naanza kung'ang'ania saa 1 ili ukalale, lakini vinginevyo eneo lolote ambalo shetani anaweza akatupatia hapo. Ndio maana kushika Mungu anapotaka upite lazima ufumbe macho.
Amen.
Kama leo hapa kilichokuwa kinakubali ni kuendelea kuhubiri tu, ikiwezekana mpaka saa 1 jioni.
Kweli.
Kilichonikumbusha ni mahubiri Kilosa hatukuomba jioni. Unisikilize sawa sawa. Kilosa siku ya Jumapili hatukuomba. Nilihubiri ili watu washike. Washike.